Umuite wewe umwambie adhabu ya mtu asiye swali, matatizo ya mtu asiye swali. Akaambia haina neno, akamuita. Alipomuita na wale waliopeleka mashtaka kama hayo wapo pale, wasema leo tutamuona huyo asoswali atapata habari yake leo, Alhabibi leo atammaliza leo. Alipomuita amekaa na yeye, akaanza kuzungumza naye kwa utaratibu, akaambia, ndugu yangu, sisi tumekukosea nini? Akaambia, kwa nini Habibi? Alikuwa akiheshimika, ni mzee wa heshima. Kwa nini Habibi? Akaambia, kwa ajili sikuoni hapa msikitini kwetu, sisi tuko jirani na wewe, watukimbia waenda kuswali msikiti wa mbali, na msikiti jirani upo hapa, lazima kuna ukosa, sisi tumekukosea. Kwa hivyo leo nimekuita nikuombe msamaha, ikiwa kuna ukosa lolote tusamehe. Watu watuona sisi tumekosana, wewe waacha msikiti wa jirani waenda msikiti mwingine kuswali bwana. Hata kama utakwenda swala nyingine, lakini nyingine kuwa hapa na sisi. Watu wanatafsiri vibaya mtaani hapa, wasema mtu fulani imeteta na mtu fulani, sivyo hivyo. Ah, habibi, hujanikosea wala wewe huwezi kunikosea, hakuna kosa lolote. Kaambia basi, lakini watu hawa hawajui namna hiyo. Yule jamaa ikawa ni sababu ya kufanya nini? Ya kurudi msikitini kuswali, ya kurejea msikitini kuswali. Kwa nini? Bilhikma. Vitu vingine havitaki mboko wala bakora, vitu vingine wataka akili. Ametumia akili tu akaweza kumregesha mtu msikitini. Na sisi tukiwa namna hiyo tukaweza kutumia hikma katika kufanya mambo yetu, wala tusichukulie kila jambo wewe ukalichukulia kwa hili jambo mimi lazima niwe na kisasi nalo, basi hapo hutofaulu.